Yote ambaye anaota anakula na hajakula ama akuli na anaota anakula, kesho asubuhi, kesho ukimpa chai na chapati anasema niko sawa, sitaki chakula. Ni hatari sana. Ni rahisi akatae chakula breakfast, lunch na supper, na anasema niko sawa. Yeyote ambaye anaota na ako Nairobi na anaota akiwa Nairobi kwamba ako bara analima shamba, ni rahisi sana ufutwe kazi na ujipate huko nyumbani kwenu. Rahisi sana. Yeyote anayeota ameumwa na nyoka, rahisi sana uamke asubuhi na uko na ugonjwa kali mbaya sana. Yeyote anayeota anakimbizwa na paka na ng'ombe na ndovu na mamba, ni rahisi sana uchawi mshinde akufe, manake ni dalili ya uchawi. Yeyote anayeota analima usiku, ni rahisi sana aamuke asubuhi na ashinde kutoka kwa kitanda, analala, manake anaumwa na viungo vyote. Ulifanya kazi usiku yote, hauna cha kufanya mchana. Yeyote anayeona anabeba mzigo usiku, gunia amewekewa anabeba, ni rahisi sana asubuhi ukiamuka ushinde kutoka kwa kitanda, manake mwili wako imechoka. Ulifanya kazi kwa ndoto, hakuna kazi utarudia tena. Binti yeyote anayeota anavalishwa pete na mwanaume yote kwa mapepo akilala, rahisi sana ukatae wanaume wote dunia hii wanaopanga kukuoa na kufanya harusi na wewe, manake ushafanya harusi na mtu, ushawekewa pete. Ukiota unakula nyama usiku, rahisi sana uanze kukonda, manake chakula inayoleta afya kwa mwili utakataa. Unakula kile ambacho haina afya usiku ukilala. Unaweza amka asubuhi na siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne unakunywa chai kikombe kidogo tu na umeacha, manake umenyimwa chakula, ushashiba. Hauwezi shiba kwa ndoto na ukashiba mchana, ni ngumu. Ukikula usiku hakuna chakula unakula tena. Yeyote anayekaa na mtu kimwili na amjui, number 1, mimba inaweza toka anytime. Number 2, unaweza acha bwanako kesho asubuhi na ukaenda kwenu. Number 3, unaweza zaa mtoto mlemavu. Number 4, kansa ya kizazi. Number 5, ziko mingi. Mpe Yesu makofi.